Morocco wameseti standard ya juu sana.
Mm.
Yes, ya viwango vya juu.
Eh?
Mm.
Yaani kuna sehemu wameweka ile standard kuifikia kwake. Sijajua kama kuna mtu anaweza kaja akafikia ile standard.
Mm.
Kuanzia viwanja ambavyo vilitumika kwa mechi.
Mm. Mm.
Kwanza viwanja vilivyotumika kwa mechi nafikiri wewe mwenyewe ulikuwa umevishuhudia.
Ndio.
Ni viwanja ambavyo vilikuwa vinatumika huku mvua kubwa inanyesha, lakini mpira boli linatembea.
Mm. Inanyesha. Mm. Linatembea. Na inaweza kunyesha dakika 45 zote.
Dakika 45 zote mvua inanyesha, lakini huoni maji yametuama sehemu.
Mvua inanyesha. Mm.
Ni viwanja ambavyo vilikuwa vina standard ya kiwango cha juu kabisa.
Cha juu mno.
Na hiyo kiwanja kama kile hata Ulaya unaweza kukosa kiwanja cha namna hiyo.
Mm.
Baadhi ya maeneo unaweza kukosa, hasa Ulaya Mashariki kule. Unaweza kukosa maeneo ya viwanja vya namna hiyo.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa imefungwa, wanasema vilikuwa vina nani? Wanasema sio nani ya kufyonza maji tu peke yake. Lakini kulikuwa kuna namna ambavyo wamefunga na kukausha zile nyasi ili mpira ule usiteleze. Sijui umenielewa. Unajua kuna wakati mvua ikinyesha nyasi mpira ule unakuwa na nani?
Kunatoa upepo sasa chini. Hebu tuweke sawa sawa.
Tulia kwanza.
Kunatoa upepo ama?
Nini mpira?
Mm. Au zile yani upepo unapiga chini nyasi zile zinakauka ama kuna ujoto ujoto hivi.
Yaani kuna kuna wanasema ni kama ujoto ujoto hivi, kunaweza ujoto ujoto zile nyasi zisiwe na unyevu unyevu. Sijui umenielewa hapo?
Mm. Zinatoka kwenye nyasi pale chini wakati mvua inapiga.
Wakati mvua inaendelea kupiga. Oh, jana yenyewe mvua ilikuwa inanyesha.
Ndio.
Lakini ulikuwa unaona boli ilivyokuwa inatembea. Ulikuwa unaona hata sehemu moja kuna dimbwi ama hamna dimbwi pale, ulikuwa unasema moja kuna dimbwi ama dimbwi.
Naliona. Hamna madimbwi. Dimbwi hamna.
Yes.
Mm.
Hapo kwenye viwanja.
Ndio.
Hujagusa viwanja vya mazoezi walivyokuwa navyo. Hujagusa usafiri ambao ulikuwa unatumika.
Mm.
Sijui umenielewa.
Mm.
Usafiri ambao ulikuwa unatumika katika maeneo yale na kiwango cha juu kabisa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna baa moja wameiseti ambayo watu wengi wanaamini, hasa wanahabari wengine wanaamini kabisa kwamba ni ngumu kwa sisi Afrika Mashariki kuweza kufikia.
Ndio.
Lakini
Sio ni ngumu Abduli. Yaani ni iko hivyo. Yaani kwa ile standard ulioweka Morocco hapana.
Wale walikuwa wanajiandaa na kombe la dunia.
Yaani tutaandaa
ile ni ngumu, tunaweza
Mm.
lakini hatutofika kule.
tukafikia kutokana labda na uwezo wa kiuchumi ambao tuko nao.
Mm. Ndio.
Lakini yule alikuwa ni mmoja, sisi tuko watatu.
Watatu.
Sisi mechi zinaandaliwa katika maeneo matatu kwetu sisi hapa.
Mm.
Kwa hii pamoja.
Tanzania, Kenya na Uganda.
Sawa. Kwa Tanzania peke yake maeneo si matatu yanayoandaliwa: Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar.
Arusha na Zanzibar.
Sijui umeelewa?
Mm.
Sasa wanachokizungumzia ni kwenye swala la miundo mbinu.
Miundombinu.
Wanasema nchi nyingi za East Africa
Mm.
hazina miundombinu bora. Yaani miundombinu iko mjini.
Mm.
Unapotoka nje ya mji, yani kwenda miji mingine, yani miji mikuu kwa mfano kama Dar es Salaam ndio kuta kuna miundombinu mizuri.
Mm. Bora. Mm.
Lakini watu wakamkosoa wakamwambia, ulishafika hayo maeneo mengine kusema kwamba hamna miundombinu ambayo ni bora, ili uweze kunani.
Bora. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho mbali tunaweza tusifikie ile standard, lakini lazima tufanye kitu ambacho tunaweza
Mm. Kitaacha la yenyewe alama nzuri.
kitaacha alama nzuri kwa Afrika, wajua kabisa kwamba kumbe na hawa na wenyewe walikuwa wako tayari kwa muda mrefu.
Mm. Wanaweza. Wako tayari. Sawa bwana.
Yes.